Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yeah, bana, kama ni mtu ambaye una run up kupitia mitandao ya kijamii, design kama ili ni moja kubwa ambalo alikuweza kupita kwa sababu limezungumzwa sana kupitia wiki nzima kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia zile comment negative kuelekea kwa Mac Voice. Bana, kitu gani ambacho kilikuwa kinamhusu Mac Voice ni kuhusiana na kauli yake baada ya kuweza kuitoa kupitia moja ya kituo kikubwa hapa town, inazungumzia Refresh Wasafitv, ambapo Mnyamwenga aliweza kuulizwa na kudai kwamba kupitia mziki bwana, design kama hajamuona mtu ambaye ana deserve kuwa king, lakini pia akadoubt na kushangazwa, unajitaje king wakati ukiingia kupitia numbers kwa wale watu ambao wanakutazama, design kama namba zako chache unazidiwa na wasanii ambao wanakuja this time, hasa unajitaje king? Yo man, ni moja kati ya kauli ya Mac Voice ambayo ilikuwa ikizunguka sana kupitia mitandao ya kijamii, hasa kwa upande wa Team Kiba, design kama walimjia juu akidai kwamba inawezekana bwana dogo anaweza kuleta dharau kwa msanii Alikiba, wakati inafahamika kwamba kupitia mafanikio ambayo Alikiba ameweza kuyapata, Mac Voice afiki hata robo, wengine wakaenda hata theluthi, Mac Voice hawezi kufikia mafanikio ya Alikiba. Asa ilikuwaje? Mambo yalikuwa mengi sana, watu wengi walitamani kusikia kwa Mac Voice inakuwaje atakuja kuomba radhi kuhusiana na kauli yake ambayo imeenda mbali sana kupitia mitandao ya kijamii. E bana, this time kupitia Instagram account ya Mac Voice, design kama amenyosha maelezo kuhusiana na hizi doubt ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Hasa kupitia caption ya Insta story ya Mac Voice inasomeka hivi: kwenye suala la uking nilizungumzia kwa new generation wanaojiita making, mashabiki muwe mnasikiliza interviews vizuri. Mimi sina nizamu mbovu ya kumdharau mkubwa ambaye ametangulia kabla yangu. Hiyo design kama Mac Voice bwana anachana hapo watu na kudai kwamba kuhusiana na ile kauli kuhusiana na watu ambao wanajiita making, alistick up kwa wale new generation. Tunafahamu kwamba Ibraah msanii wa Konde Gang ni moja kati ya msanii ambaye anasifika, lakini pia ni mshikaji ambaye anajiita King of New Schools, yani ni msanii mpya ambaye ni mfalume kwa wale wasanii wapya ambao wanapatikana kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Hasa kupitia ile interview, design kama mashabiki ya kuitazama kwa urefu walistick up kwa ile sehemu ambayo Mnyamwenga anazungumzia kuhusiana na King, lakini hakufahamu kwamba Mnyamwenga alikuwa anazungumzia kwa wale madogo madogo ambao wanajiita making. Yo design kama jamaa ndo alikuwa amestiki kupitia sehemu kama hizo hapo. E bwana, una lipi la kuchangia? Drop your comment, then nitakuja kusoma yale ambayo umeweza kutuandikia kupitia Mino TV.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.